Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Runinga ya Citizen TV leo hii imeweza kujipata kwenye shida kwa kupotosha wananchi. Mnamo Jumatatu saa 9 alasiri, Trevor Ombija ambaye alikuwa akileta habari za ripoti ya Jumatatu aliambia wananchi kwamba miili 7 zaidi ilikuwa imetolewa kutoka mto maarufu wa Yala. Trevor vilevile aliambia umma kwamba wanapaswa kwenda kutambua miili hiyo kwa sababu miili hiyo bado haikuwa imetambuliwa. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya Citizen, ripoti yake Trevor ilisema hivi: 7 more bodies recovered from River Yala in 2 months. Officials call on the public to help identify the bodies. 39 bodies recovered in the river since October 2021. Trevor alisema kuwa miili 39 imetolewa mtoni tangu Oktoba mwaka wa 2021. Si mara ya kwanza miili hiyo kutolewa kutoka mto Yala kwa sababu zaidi ya miili 30 ilitolewa hapo awali. Msemaji wa polisi Bruno Shioso ametoa wito kwa Citizen TV kwa taarifa za kupotosha kuhusu miili hiyo 7 iliyopatikana kutoka kwa mto Yala. Vilevile, Bruno amepuuzilia mbali madai haya kwamba miili 7 iliyokuwa imelazwa katika hifadhi ya maiti ya kaunti ndogo ya Yala ilitolewa kutoka mto huo wa Yala. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, taarifa hizo zilisema hivi: The National Police Service spokesperson Bruno Shioso has called out Citizen TV over a report alleging that 7 other bodies had been retrieved from River Yala. Bruno Shioso alisema kuwa ndiyo miili hiyo ilikuwa imelazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha kata ndogo ya Yala, lakini taarifa za Citizen TV kuwa miili hiyo ilikuwa imetoka mto Yala zilikuwa za upotoshaji. Bruno vilevile alisema hata maiti moja ilikuwa ya mtu aliyeanguka sokoni Malanga na kufariki dunia. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi na matamshi yake Bruno, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.